Jamani,
Kaka.
Tisha, acha uoga, utabaki maskini hivyo hivyo. Endelea kuhangaika na yule bwana wako maskini. Hivi hivi.
Lakini
si nimekukataza kuja nyumbani kwangu wewe.
hebu subiri, subiri.
Si nimekukataza, si nimekukataza.
Wewe subiri.
Ah, subiri nini? Si nimekukataza. Unaenda.
We Mahela. Jamani.
Unaenda. Unaenda.
Wewe.
Ondoka huko.
Utaniumiza.
Takuumiza nini mimi? Toka. Ondoka.
Wewe.
Ondoka huko. Nini? Nini?
Nini?
Sitaki, sitaki. Huyu ni ibilisi katika ndoa yetu. Kwa nini hutaki kunielewa?
Wewe ibilisi ukimwona unamjua wewe.
Kwa nini hutaki kunielewa?
Bwana unanipigia kelele nipishe mimi. Yaani upo upo tu. Kwenda huko.
Nenda huko.
Nyo mwanaume gani upo upo tu ovyo.
Yaani wewe unafundisha fundisha na vitoto vidogo hivi.
Kelele bana, mtu mwenyewe hujulikani mbele na nyuma, upo upo tu umepaukiana hapa.
Sawa, lakini nimekutunza kwa muda mrefu.
Mtunzo anajua kumtunza kwa kustiri.
Ndio. Kwa hiyo umeamua utoke ndani uje huku unaanza sijui kujidhalilisha na jidhalilisha nini? Mimi nimeshakwambia kwamba una mambo ya kipuuzi. Damu tena. Roshi. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kuna nini? Kuna shida gani lakini? Kwani kuna shida gani lakini na wewe?
Niache!
Nikuache nini sasa? Ndugu wangu, njoo angalia wifi yako jinsi alivyo. Mimi nashindwa. Ni dakika kadhaa hapa, yani ametoka ndani sasa hivi ninakuja kumwangalia hapa. Angalia anavyochuruzika damu hapa.
Kaka. Umempiga?
Mimi sijampiga kwa sababu huyu alikuwa na rafiki yake pale. Nilivyogombeza yeye ameingia ndani. Ninakuja kuzunguka huku ninakuta yeye yupo analalamika huku. Sasa analalamika nini? Roshi, unalalamika nini lakini?
Wifi.
Tukuache nini sasa? Tukuache nini?
Wifi.
Nini tena?
Niache.
Nini?
Niache. Wifi, shida nini?
Changamoto ni nini?
Usikie kitu. Niache. Niache.
Nini?
Kaka.
Ni nini?
Wifi, mbona kama umetoa mimba?
Tokeni! Tokeni!
Vidonge vya kutoa mimba kaka.
Tokeni!
Hivi ni vidonge vya kutoa mimba? We Roshi. Roshi.
Wifi.
Wewe utakuwa umemeza vidonge vya kutoa mimba, si ndio? Nakuuliza, utakuwa umemeza vidonge vya kutoa mimba?
Wewe unaweza ukajiita baba uza mtoto wangu mimi utaweza kumlea? Eh? Wewe baba gani? Niache!
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini unanifanyia hivyo Roshi? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Wifi. Wifi, kwani umetoa mimba?
Nakuuliza, kwa nini unanifanyia hivyo?
Wifi.
Jaribu kumchekicheki sasa wiki yako jinsi alivyo.
Wifi, kwani umetoa mimba ya kakaangu?
Niache.
Kwani umetoa kakaangu anapokupenda na kukujali hivyo jamani kaka yangu?
Acheni. Acheni.
Utakuja
Sasa kwa nini unachukua maamuzi hayo lakini? Nakuuliza, kwa nini unachukua maamuzi hayo?
kaka, tumpeleke hospitali. Niache, niache.
Tukuache nini lakini? Tukuache nini? Tukuache nini lakini?
Wifi. Niache. Niache. Wifi, niache.
Tukuache nini lakini? Wewe angalia damu zinavyochuruzika huko.
Niache.
Tukuache nini lakini?
Kwa lazima niacheni bwana.
Mke wangu, kwa nini unafanya maamuzi haya lakini?
Kaka.
Kwa nini unafanya maamuzi haya?
Kwa nini ambayo sio nini shida? Hebu niacheni.
We kaka.
Tokeni hapa. Niacheni.
Ipo serious hii ujue.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Huyu ni lazima mpaka tumpeleke hospitalini. La sivyo hii hapa anapoteza uhai.
Amepoteza damu nyingi sana.
Jamani. Hebu niacheni, niacheni.
Roshi jamani, Roshi.
Kaka.
Kwa lazima. Niacheni. Niacheni.
Kaka, imenishinda.
Niache. Niache, niache, niache.
Siwezi. Malizaneni msije mkatoa meno bure mimi. Naomba mpeane nyewe kama mkinipa mimi mna.
Roshi jamani, mbona unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini unanitakia, kwa nini unitakii mema mimi? Kwa nini unitakii mema? Kwa nini unitakii mema?
Niache bwana, sitaki.
Kwa hiyo unaamua kuteketeza kiumbe changu.
Yote unataka mwenyewe. Unaweza kumlea mtoto wangu mimi? Unaweza kumlea?
Unaamua kuteketeza kiumbe changu. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlea mtoto, si ndio hivyo? Nakuuliza, mimi siwezi nikamlea mtoto.
Niache bwana, niache.
Nikuache nini?
Kwa lazima, niache. Kwa lazima kwenda.
Kwa hiyo mimi ninje nishtakiwe kwa sababu eti kwamba wewe umetoa, alafu unakuja kusingizia kwamba labda mimi ndo nimekupiga. Niache. Kwani mimi ni nani? Nakuuliza, mimi ni nani? Mimi ni nani kwako?
Kwani mtu baki tu.
Mimi ni nani kwako lakini? Yaani unaamua kuteketeza kiumbe changu, si ndio hivyo? Nakuuliza, unaamua kuteketeza kiumbe changu. Hivi kwani una akili wewe? Umedanganywa na nini lakini wewe? Umedanganywa na nini? Kwa hiyo umaraya wako uliokuwa unakwenda kuufanya ndio ili usiwe na kitu cha kubuguzi, si ndio hivyo? Nakuuliza, ili usiwe na kitu cha kubuguzi, si ndio hivyo? Sasa Roshi, hakika umeutonesha moyo wangu. Umenifanya niwe na masononeko sana. Nilikuwa natarajia niitwe baba. Kwa hiyo sasa hivi hata matumaini ya kuitwa baba yamepotea kabisa katika maisha yangu. Kwa nini umenitendea hivyo lakini? Kwa nini umenitendea hivyo? Unafanya makusudi.
Asi unipishe. Kwani mimi nimewaita? Nimewaita.
Ngoja nikwambie. Kuna mama ambao wanatamani wapate ujauzito, waweze kupata mtoto, lakini wewe unapata mtoto alafu unachukua maamuzi ya kuharibu mimba. Wallahi sina la kuongea, sina la kufanya. Kwa kama ni maamuzi yako, Mungu yeye ndo anajua. Kwa sababu wewe si ni mtu mzima, si unajitambua? Sasa kaa hapo.
Haya mavidonge yakugeuke na uweze hata ukipoteza maisha itakavyoendelea ndio hivi. Sasa kwa sababu wewe umeona kwamba mimi sina thamani. Umeona kwamba mimi sina thamani. Haya, ninaenda kuwataarifu ndugu zako, wewe watakavyokukuta. Wakukute maiti, wakukute mzima, ni wewe kama wewe. Tajiri hapo.